Nimesema na maeneo mengine, nimesema na kule nilikoanza, wale wote wanaopokea malipo ya awali tunataka kuiona kazi ikiendana na fedha walizopokea. Wapo ambao wakipewa fedha wanapeleka kwenye shughuli zingine, miradi inaanza kwenda kwa kusuasua, na wengine ni wa nje ya nchi, wanalazimisha walipwe kwenye akaunti za makampuni yao yaliyoko nje ya nchi. Wakilipwa kumbe kule wanadaiwa, wanatanguliza kulipa madeni kwanza badala ya kutekeleza ujenzi wa miradi tuliyowapa. Nimeelekeza TANROADS na TARURA, fanyeni tathmini ya miradi yote, miradi yote na taasisi zingine ambazo wana mikataba ya utekelezaji wa ujenzi, maji, umeme, barabara, barabara za TANROADS, za TARURA. Fanyeni tathmini kwenye miradi yote ambayo fedha ya awali ilishatoka, ili tulinganishe thamani ya fedha na kazi ambayo imefanyika. Na nimesema wale ambao tutakuta tumewapa fedha ambayo Mheshimiwa Rais ametaka wananchi wapate huduma, iwe ya maji au ya barabara, wao wakachepusha wakapeleka kwenye shughuli yao, aidha kulipa madeni yao ama kwenye nchi zao ama wapi, tukiwabaini watakuwa wamehujumu uchumi wa nchi yetu na wamewahujumu wa Tanzania. Na wale watakaokiuka masharti hayo, nimesema na wale ambao tayari tulishaona tukiwapa kazi wanafanya fanya ovyo ovyo, nimewaambia wizara tuna makandarasi wengi, tena wengine wazawa. Wale watakaofanya mizaha ya aina hiyo msiwape tena kazi hapa nchini. Nilipita mmoja Manyoni hapo siku moja, nasema natembelea mradi, amepiga dana dana, miaka nenda rudi, miaka nenda rudi, kwa sababu anatokea nje ya nchi, anadhani akija hapa anaenda kutembelea vibarua wa shambani kwake. Nikawaambia mwekeni ndani huyu, shikilieni na passport asitoke mpaka mradi wetu ukamilike. Nimepita na mwingine jana nikamwona kule, nimewaambia hivyo hivyo, akiharibu kazi msijali kwamba anatoka wapi, asipate kazi. Sasa hivi tuna makandarasi chungu nzima, na Mheshimiwa Rais ameshabadilisha sheria katika miaka 5 iliyopita, mkandarasi mzawa na yeye anaweza akapata kazi na yeye akawaajiri watu wanaotaka wamsaidie kwenye kazi hiyo. Itisheni tathmini ya miradi yote. Tunataka tujue ambao unahitaji fedha kiuhalali na ule ambao tumewapa fedha wakatumia kwenye mambo mengine. Wananchi wanasubiria mradi, wanadhani serikali haijalipa, kumbe serikali imelipa. Huyu anashindwa kuja kudai fedha nyingine kwa sababu aliyopewa ya kwanza bado hajafanyia kazi. Kwa hiyo mradi wa maji uanze mara moja, na Mheshimiwa Naibu Waziri, ongea mara moja na Wizara ya Fedha watoe hiyo down payment ya malipo ya awali ya shilingi bilioni 3.8 kwa hii barabara ambayo mkandarasi yuko site.